Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Moja kwa moja kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo imemhukumu meneja uwezeshaji wa kampuni ya Yapi Merkezi inayojenga reli ya kisasa ya SGR ambaye ni raia wa Uturuki Yetkin Jen Mehmet kulipa faini ya shilingi milioni 100 ama kwenda jela miaka 3 huku akitaifishwa dola za Kimarekani 84,850 ambazo ni sawa na shilingi milioni 195 za Kitanzania. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya mshtakiwa huyo kukiri kosa la kushindwa kutoa tamko ama maelezo ya fedha alizokutwa nazo ambazo ni hizo dola za Kimarekani 84,850 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hakimu Simba amesema kutokana na mshtakiwa kukiri kosa lake, mahakama hiyo imemtia hatiani kwa kukiri kosa hilo. Katika nukuu yake, Hakimu Simba amesema kuwa mahakama inakuhukumu kulipa faini ya shilingi milioni 100 ama kwenda jela miaka 3. Pia fedha ulizokutwa nazo ambazo ni dola za Kimarekani 84,850 zinataifishwa na kuwa mali ya serikali ya Tanzania. Awali wakili wa serikali mkuu Shadrack Kimalo alimsomea mshtakiwa huyo maelezo yake huku akidai kuwa Februari 13 ya mwaka huu 2020 katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa JNIA, mshtakiwa huyo alikamatwa eneo hilo akiwa na begi la mkononi likiwa na dola za Kimarekani 84,850. Mshtakiwa huyo alipoulizwa na maofisa wa polisi inadaiwa alishindwa kuzitolea maelezo fedha hizo, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Hata hivyo, hadi tunaingia mitamboni, mshtakiwa huyo bado hajalipa kiasi hicho cha fedha ambazo amepigwa faini na mahakama hiyo ili aweze kuachiwa huru. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja la Millard Ayo. Ripota nguvu kutokea mahakamani Mikandaba.